Jijini Zanzibar. Lakini pia ni kiongozi wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Wazazi Taifa. Nimekuja hapa kwa sababu mimi kwanza ni mwanamichezo. Ni mdau mkubwa wa michezo. Kwa hiyo ili swala kwa vile limegusa jumuiya yangu ya wazazi, kwa hiyo na mimi nilishirikishwa katika hatua za maandalizi kidogo ya kuchangia namna gani zawadi. Kwa hiyo nilitoa mchango wangu kupitia hivyo. Lakini vile vile nimekuja kujionea kwa kweli namna uongozi wa Dar es Salaam unavyofanya kazi vizuri. Na hapa nimejifunza mengi. Nimejifunza kwanza uongozi, mambo haya bila ya kuwa na uongozi bora hamwezi kuya organize mkayafanya vizuri.
Ziko sasa hivi.
Kwa hiyo nimekuja hapa na mpongeza sana mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa mkoa huu, ameweza kufanya jambo kubwa sana.
Wale vijana wa Ubungo na Kinondoni, tunaomba mjiandae kabisa, tuleteni mtanange, tunaomba line up zote mbili
Tumekuwa tuna kawaida ya kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kitaifa, lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam nataka niseme kwa dadangu Hadija pia anafanya kazi nzuri na anaupiga mwingi kwa kweli.
kabla hujaingia wanaume wawili waliokuwepo sasa hivi hapa. Tunaomba line up na mapema kabisa.
Sawa, sitakushukuru. Kutoka Ubungo Media.
Sauti iko chini. Haya,
Kwanza nikupongeze kwa jinsi ambavyo unavyokijali chama chako.
tunaomba line up zote timu mbili zote.
Umetoka safari kabla hujapumzika, lakini umekuja kutekeleza wajibu wako.
Ubungo na Kinondoni, muda usitaradadi huu.
Kuna jambo hili la Dar es Salaam Wazazi Super Cup.
Naona pale
Wewe mwenyewe hasa binafsi unalichukuliaje na una maoni gani kuhusiana na swala hili?
bwana Tanas Michael, huyu Tanas Michael huyu
Mimi kwa kweli nimelichukulia vizuri jambo la michezo.
ilikuwa squad kipindi hicho alikuwa anachezea timu ya Wanaligi ya Zanzibar.
Kama tunavyoelewa siku zote ni jambo ambalo linashirikisha watu wengi, maana hakuna mchezo wa mtu mmoja peke yake, kuna watu wengi.
Kipindi hicho walikuwepo kina Ali Bushiri, alikuwa Ali Bushiri, Hassan Mwembe, Rashid Snako, Abdalla Mani, Rashid Toro, Edna Solomon Bwanga, Waziri Sefu, Rajabu Rashid Singida Mgoi, Atanas Michael, Michael Kudiru, Edi Abdalla.
Kwa hiyo hapa wameshirikishwa watu wengi kiasi ambacho kwanza tunasema michezo ni umoja. Kwa hiyo hapa umoja umepatikana, urafiki unapatikana, burudani inapatikana, lakini vile vile mchezo siku hizi ni ajira. Kwa hiyo inawezekana hapa katika michezo hii ikatokea fursa nzuri ya kuweza kupata ajira kwa vijana wetu, kuonyesha vipaji vyao na kuweza kusonga mbele katika hatua zao mbalimbali za maisha.
Hiyo ilikuwa miaka 90 hiyo kule Zanzibar. Kuna wakati kilikipiga pale, walikuwa na kipigo pale kipindi kile, ilikuwa timu ya Royal Sports ya Rwanda.
Kwa hiyo swala hili nimelipongeza sana, lakini vile vile nimelipongeza kwa upande wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kupitia jumuiya yetu ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wazazi taifa.
Timu ya Royal Sports ya Rwanda walikuwepo kipindi hicho kina Babu Limos, Jabani Saidi, Musa Mkofu, Makula Nderemi, Mundo Ives, Seko Sefu, Senjuko Pompilo, Wiki Malentiri, Masudi Juma,
Hili jambo ni jema, ni jema kisiasa vile vile, kwa sababu linawakutanisha watu wengi, watu wa itikadi tofauti wamekutana hapa, wanacheza michezo kupitia kata zao na wilaya, na sasa hivi hatimaye inakuja katika ngazi hii ya mkoa.
alikuwa Wakaseki Jonas, Ndikumana Magic, na Ndikumana Magnific.
Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa jumuiya ya wazazi, na hapa nimeona hasa kuwa uongozi bora na siasa safi ambazo ziko katika mkoa wa Dar es Salaam ndio zimefanikisha yote haya.
Ilikuwa kikosi kile hatari kweli kweli. Leo wanatizama wakongwe kabisa hapa. Leo wanatizama wakongwe kabisa walikokuwa hapa.
Maana pasipokuwa na masikilizano mazuri na mashirikiano katika uongozi, mara nyingi hamwezi kufanya jambo.
Naomba line up timu zote mbili. Kati ya timu ya Kinondoni Ubungo pamoja na Ubungo.
Ukiona kuna jambo kubwa limefanyika, maana yake watu wameshirikiana vizuri na kuweza kufanya kazi zao kwa mujibu wa kanuni na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ilivyo.
Na mapema kabisa. Tunatambua wilaya ambaye ameingia na katibu wake tawala, lakini vile vile tunaye mheshimiwa mbunge ambaye anatoka jimbo lile la Kinondoni, na ndugu yetu Tatu Kaliaga ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa, naye ameingia hapa pamoja na wajumbe wengine wengi ambao wanaendelea kuingia katika mashindano haya ya Jumuiya ya Wazazi Super Cup mkoa wa Dar es
Nikupongeze sana, alafu niseme mwanasiasa kazi yake ni kuongea. Sasa hivi kuna swala hili ambalo la bandari. Wewe pia kama mwana CCM na kiongozi unalisemeaje hili?
Mimi na kwanza nipongeze serikali kwa kufikiria jambo hili la kuweza kutafuta wawekezaji ambao wataweza kuiongoza vizuri bandari yetu ya Dar es Salaam.
Salaam. Asante sana, nashukuru kwa kabisa. Leo Ubungo hapa GSM Wazazi kuletea mtanange huu moja kwa moja live kupitia matangazo yetu hapa.
Bandari ya Dar es Salaam katika kipindi cha miaka mingi iliyopita ilikuwa haifanyi kazi zake kwa ufanisi. Ilikuwa pato linalopatikana katika bandari yetu ni dogo, lakini pia kumekuwa na changamoto kubwa ya ucheleweshaji sana wa mizigo kutoka katika bandari yetu ya Dar es Salaam.
Unayapata kidijitali kabisa. Huu mtanange wa leo umeutazama Ubungo, wewe umeonaje?
Na sisi kama unavyojua, nchi jirani ambazo Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, Kongo zote zinategemea bandari yetu ya Dar es Salaam. Na wamekuwa wakilalamika kwa kweli kuwa mizigo yao inaposhuka katika bandari ya Dar es Salaam inachukua muda mwingi kuweza kutoka pale.
Inapokuwa inaendelea kushikilia matokeo zinapokuwa zinahitimu.
Lakini sasa ujio wa DP World, yani unakwenda kukomboa bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini unaenda kuongeza pato kubwa la makusanyo ambayo yatakuwa yanapatikana katika bandari yetu ya Dar es Salaam kutoka trilioni 21 sasa tumeambiwa zitaenda juu zaidi.
Kuna vijana ambao wapo kwa ajili ya burudani. Wale ndugu zetu wa Singeli na wenyewe mjitokeze kuandaa waimbaji wa Singeli ambao wamefika tusogee matangazo yetu ya burudani. Kipindi tunamaliza dakika 20 ambazo zimebakia kwa timu hizi mbili ya serikali pamoja na vijana.
Kwa hiyo tuipongeze serikali. Mimi naliona hili jambo ni la maana, litaenda kuleta maendeleo katika nchi yetu, wananchi watanufaika na uchumi wetu utakuwa.
Haya, wakati huu unaambiwa watu wa Singeli wanahitajika hapa.
Asante sana na kutakia kila la heri.
Asante sana.
UEFA Champion.
Jambo limelia limesikika kote, inatutaka wazazi wote tukusanyike.
Mara mwisho timu za namna hii walivaa jangwa pale Nemuru, ambapo sijajua kama matokeo yalikuwa mazuri kwao, lakini leo tutaangalia Kinondoni nini kitatokea. Antaniko West ndio alikuwa anavaa hapa, naona rasta rasta ziko nyingi, tuone tuone kama nene watafeli kidogo.
Chague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Hawa ni vijana kutoka jimbo la Ubungo. Asante, tuelekee sehemu watoe azimazima makamista wetu tukiwa na bwana mama hapa,
Yeah.
Tayari
huku.
Sherekea.
Watu wa Kinondoni mwanze kusogea hapa kwa ajili ya picha.
Jambo limelia limesikika kote, inatutaka wazazi wote tukusanyike.
Nyie mtafuta pembeni msimame. Vizuri. Timu ya Kinondoni sogea kwa ajili ya picha pamoja. Ngoja kwanza tumalize. Picha pamoja.
Tuchague viongozi wale waadilifu wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Mnatakiwa muiname kidogo. Au muiname kidogo ili mkae vizuri namna hiyo. Asante sana. Wazazi Super Cup Dar es Salaam 2023. Ngoja tuone leo kama ndoto atarudi
Kamati ya utekelezaji.